Hatua ya kujifunza lugha na kuweza kuwasiliana na wenyeji katika tu kuwasaidia kuweza kutoka kwenye zile hatari za kupigwa risasi ama vidonda vikali vya risasi. Lakini tukiachana na hayo, sasa tuzame rasmi kwenye mazungumzo ya leo kwenye jarida, ambapo nitakuwa namhusisha mkurugenzi mkuu wa CME Trust ambaye ni Titus Kuria. Karibu sana na asante kwa kuja.
Asante sana Hadia, nashukuru kwa kuwa hapa.
Naam, asante. Na nitakuwa pia naungana na Daktari Paul Wanjohi ndani ya muda usiokuwa mrefu ambaye ni msimamizi wa APBET kuweza tu kujadili athari za maandamano masomoni. Kumbuka kumekuwa kukishuhudiwa maandamano kutoka kwenye mrengo wa upinzani juma lililopita siku ya Jumatatu na juma hili Jumatatu, na tukitarajia pia kesho siku ya Alhamisi kutakuwa pia na maandamano vile vile kwenye mitaa ya mabanda ya Kibra na Mathare, ndio maeneo ambayo yameonekana sana kuhusika kwenye maandamano haya hapa kwenye kaunti ya Nairobi, na vile vile pia kukiwemo na purukushani na machafuko kati ya wakazi na maafisa wa usalama katika wakati wa maandamano hayo, shughuli ambayo imeathiri kwa kiasi kikubwa elimu na masomo kwenye maeneo hayo, na ndio swala ambalo tutakuwa tunaliangazia hii leo. Labda kwa kuanza tu nikizungumza na Titus ambaye yeye anashiriki sana kupeana huduma na vile vile usaidizi wa kupata masomo kwenye mtaa wa Mathare kupitia wakfu wa Canada Mathare Education Trust ambao ndio CME Trust. Tuweze kujua tu wanafunzi wamekuwa wakiweza kufika shuleni juma hili hususan siku ya Jumatatu, na kama wameweza kufika basi ni kwa kiwango gani?
Okay, asante sana Hadia. Nafurahia kukuwa hapa KTN News. Asante kwa hilo swali. Naweza sema kwanza, acha nielezee kitu tunafanya kama CME Trust. Tunapeleka watoto shule za boarding. Hizi ni national na extra county schools nje ya Nairobi na zingine pia Nairobi, kulingana na mahali walialikwa kuenda shule.
Ndani ya Nairobi.
So tuko na watoto wa chuo cha upili na pia wale wa university na college. So hatuna watoto wa shule za chekechea ama wale wanasoma hapa Mathare. Lakini wazazi na wale kaka zao na dada zao wadogo wako bado wapi? Wako bado pale Mathare.
Shule za msingi.
So naweza sema hivi, watoto wengi Mathare wa hizo siku kumekuwa na maandamano, wengi hawakuweza kwenda shule. Na wale waliweza kwenda shule ilibidi wakarudi nyumbani kwa sababu hizo pande kulikuwa na vuguvugu, kulikuwa na pia na mambo ya kutupiana vitoa machozi na kulikuwa pia na mambo ya vita na mawe kurushwa pale.
Vurugu.
So hata leo ndio nilikuwa nafuatilia asubuhi, nilikuwa nafuatilia kuna mtoto amegongwa na mawe pale shule inaitwa Outreach, iko pale tu pale mahali panaitwa namba 10 pale Mathare. Na pia huo mtoto venye aligongwa, tumekuwa tukifuatilia venye anaweza patiwa ile kitu inafaa na serikali na wale pia watu walikuwa wanaandamana. So kwa kifupi naweza sema hivi, wakati wowote kuna maandamano, ikuwe wapi ama wapi, watoto wa Mathare na hizi pande zingine za vibanda ndio wanaathirika kwa zaidi.
Naam. Asante. Labda tu niweze kumhusisha Daktari Paul Wanjohi ambaye ni msimamizi AFBET. Asante sana kwa kufika na karibu kwenye mazungumzo haya leo, tukiwa tunaangazia hususan athari za maandamano masomoni ama kwenye elimu, tukiangalia mitaa ya mabanda, maeneo ya Kibra na maeneo mengine kama vile ya Mathare, na ikiwepo vile vile usimamizi wa AFBET ni miongoni mwa usimamizi ambao unashiriki sana katika kupeana elimu ya bei ya nafuu kwenye maeneo hayo.
Asante, karibu.
Je, kwa upande wako una taarifa yote kuhusiana na kiwango gani ambapo wanafunzi wameweza kufika shuleni siku ya Jumatatu, siku ya maandamano, na iwapo wameweza kufika na ni kwa kiwango gani?
Asante sana Bi Mwasiwa. Kwanza nisalimie watazamaji wote na tena nimshukuru ndugu yangu hata kwa kufika. Nimesikia akiangazia matukio pale Mathare wakati au nyakati za maandamano. Niseme kwanza, wanafunzi wengi sio wa shule tu za ABET, bali wanafunzi wote katika nchi wanaathirika wakati maandamano yanapoendelea, kwa sababu tufahamu ya kwamba mwanafunzi sana sana sio mhusika, bali yale ambayo anayatazama yanamuugusa katika akili zake na hatimaye hilo jambo litaleta shida baadaye. Lakini sasa kwa ule muda ambao pengine umeweza kupotezwa au wanafunzi ambao wameweza kupata shida hapa na pale ni wengi sana, hasa katika mitaa ya mabanda kule ambapo shule za ABET ndipo zilizo kwa wingi. Tukichukua mitaa kama Kawangware, tuende eneo la Dagoretti, Kibra, Mukuru kwa Njenga, kwa Ruben, twende Mathare ndugu yetu anakotoka, tuingie Kayole Soweto, pale ambapo kuna uwanja mashuhuri wa Jacaranda. Kote watu wanasiasa au pengine tuseme ni raia wanapopata kuandamana wana subua wanafunzi kwa mambo mengi. Jambo la kwanza, mambo ya uchukuzi hutatizwa. Na kwa hivyo kuna wanafunzi ambao watatumia magari kwenda shule, kuna wengine ambao watembea kwenda shule. Kwa hivyo kwa sababu sasa kutakuwa na, au kuko na wingi wa watu au kumekuwa na wingi wa watu wakati wa maandamano, utapata ya kwamba wanafunzi wengi hawaendi shule. Kwa ajili gani? Sio tu kwa kutopata njia nzuri, lakini ni kwa sababu ya security yao.
Na hofu.
Lazima kila mzazi angalie, je, nikimtuma mtoto wangu aende shule atarudi akiwa mzima au atarudi akiwa amepondwa kichwa, kama vile ndugu yetu amesema. Na kwa sababu tunajua kwamba katika kila jamii kesho yake yategemea mtoto au wale watu wachanga walio kule, ni lazima kila mzazi aangalie mambo ya mtoto wake.
Naam.
Na tuseme kama mzazi yu aenda kuandamana, hawezi akaacha mtoto wake aende shule. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kwamba katika hali ya maandamano, yawe ni maandamano ya amani au ni maandamano pengine ya kufukusana, ni lazima kutakuwa na shida ambayo watoto hataweza kujigiza.
Wataweza kuhimili.
Na kwa hivyo kama ulivyouliza ni watoto kama wangapi ambao pengine wameathirika, mimi ningelisema ni watoto takriban 100 kwa 100, kwa sababu hata kama pengine watoto tuseme shule ambayo iko na watoto 500 na watoto 300 wamefika, walimu hawataweza kufunza watoto ambao pengine hawajafika. Wale ambao watoto ambao wamebaki manyumbani, walimu hawataweza kuwafunza, na wale ambao wamekuja shule, mwalimu hataweza kufunza wale wakiwa nusu. Kwa hivyo ni lazima naye mwalimu angojee. Pia kuna walimu ambao pia hawawezi wakahudhuria kazi zao kwa sababu ya maandamano. Kwa hivyo inaleta tata nyingi, Mwasio.
Naam, naam. Na pia umegusia swala ambalo nilikuwa nikuulize baada ya hilo la walimu, lakini labda nikirudi kwake Titus, umegusia kisa cha mtoto ambaye alipigwa jiwe wakati wa maandamano kwenye mitaa ya Mathare. Alikuwa amepigwa jiwe akiwa ako shuleni, akiwa njiani kuelekea shuleni, ama kwenye mazingira gani?
Hata naweza sema si jiwe bali ni tear gas, vitoa machozi ndio ilipigwa na polisi ikienda ikamwangukia. So alikuwa kwenye harakati ya kuelekea shuleni asubuhi, ambapo pale ile mambo ilianza. Unajua siku hizi inaanza asubuhi sana, watu wanasema mapema ndio best. So pale pia Mathare na hizi pande zingine wanasema tuanze hii mambo mapema kabla watu hawajaanza kuendelea. Unajua kiini cha hii maandamano ni kusema vitu zisiendelee kama kawaida. So kabla watu waende shule, kabla watoto waende shule, ndio maandamano yanaanza. Nao polisi lazima wachunge raia, wachunge mali na wakuwe kabisa pale kwa mtaani kuhakikisha kila mtu anaendelea na shughuli zake. So pale ndio kunakuwa na hii mvurutano. Na huo mtoto aligongwa akielekea shuleni, na tunafuatilia na tunataka kujua kabisa huyu mtoto mambo yake yameangaliwa na ameshughulikiwa vilivyo.
Naam. Naam. Kulikuwa na taarifa ndani ya muda usiokuwa mrefu uliopita kuhusiana na wanaharakati kutoka maeneo ya Mombasa kujitokeza na kuweza kutaka visa kama hivyo visitishwe, na hususan wakisema wanataka kushinikiza Inspekta Jenerali wa polisi kujiuzulu. Lakini je, kwa upande wenu, labda kwenye upande wa mtaa wa Mathare kumekuwa na visa vyovyote labda vya upande wa wanafunzi kuweza kujeruhiwa mbali na hichi kisa kimoja, ama unahisi vinaweza kuwa viko visa zaidi?
Yeah. Kwa mfano huu mtoto anatoka shule inaitwa Outreach, na Outreach iko pale number 10 stage, na number 10 inakuanga ndio hotspot ya vita. Ungeangalia maruninga yakiangazia hii maandamano ya Jumatatu, kulikuwa na askari na vijana wanakabiliana, ilikuwa ni hapo katikati. So hapo kuna shule kadhaa, moja inaitwa Maji Mazuri, ingine inaitwa Outreach, na zinabeba watoto wengi sana, zaidi ya 1,000 kwa kila shule. Na tear gas zilikuwa zinaingia pale. Mimi mwenyewe niko na niece ni binamu ama nini na Kiswahili, ako pale anasoma Hope Mabatini.
Ndio.
Ilibidi ile shule anasoma tear gas zilipigwa zikafika mpaka kule, ilibidi wameambiwa wote waelekee wapi? Nyumbani.
Naam.
So pale tu pale unapoangalia ni sehemu moja ndogo sana ya Mathare, lakini ilisababisha kila kitu kusimama Mathare mzima.
Mathare.
Na ukiangalia pia sisi kama watu wa Mathare unapata na hizi vitongoji duni zingine already Masomo ni kidogo sana in terms of quality. Na daktari hapa anajua, anaelewa kitu nasema, kwa sababu hakuna zile vifaa zinafaa. So kila siku tunapoteza juu ya maandamano ni kumaanisha huyu mtoto atakalia mtihani. Kumbuka watoto wengine wa pande zingine, estate zingine, wanaendelea na masomo yao kama kawaida.
Naendelea na masomo. Naam. Naam, asante Titus. Daktari, kwa upande wako nafikiri utakuwa unakereketwa sana kuweza kuchangia hilo, na pia vile vile kiwango ambacho tunakitaja cha watoto wao kupoteza iwapo tutakuwa tunashuhudia maandamano siku mbili kwa juma. Na nakumbuka jana tukizungumza kwenye simu ulikuwa unaniambia sio siku ya maandamano pekee yake ambapo wanafunzi wanakosa kwenda shule, lakini pia siku inayofuatia kuna uwezekano kukosa pia wanafunzi wote, kiwango chote cha wanafunzi darasani. Walimu nao pia wana kiwango gani cha kibarua katika kuhakikisha kwamba kalenda na wanafunzi hawachwi nyuma?
Asante sana Bi Masiwa. Twasema ya kwamba tuseme haya maandamano yanaathiri sehemu yote ya elimu au ya masomo, hasa katika mitaa yetu ya mabanda, kwa sababu wakati kuna maandamano walimu pia wao wanajali usalama wao. Kuna wale ambao pengine wao hufika shuleni mapema, lakini wakati kuna maandamano hawatafika mapema. Kuna yule pia atasema ninapoenda na pengine pale napitia ni pabaya, sitaweza kufika. Kwa hivyo anapiga simu shule, anasema leo kwetu sio kubaya, sio kuzuri, kwa hivyo sitaweza kufika. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba wanafunzi, walimu na hata wazazi wako na shida nyingi. Tuchukue kwa nini katika hizi shule za mabanda, tuseme kama kwa mfano Mathare, wanafunzi ambao huenda mashule hasa ya ABET, masaa ya chakula ya mchana wazazi ndio huwaletea chakula. Na kwa hivyo hata kama pengine hakutakuwa na shida karibu na shule, mzazi ataogopa kumpelekea mtoto wake chakula cha mchana. Kwa hivyo pia mzazi ataogopa kwa sababu kutakuwa na issue, mimi sitapeleka mtoto wangu asije kuumia na njaa. Na hapo niseme kitu kimoja pia. Tunaposema ati watoto wa mitaa ya mabanda pia wanaathirika kwa ajili ya maandamano, kule kwa sasa hivi wako na shida kubwa sana, kwa sababu hata ni vema nimegusia mambo ya chakula, hata chakula wazazi wanashindwa kuleta. Kwa ukweli shule zingine sinabidi sasa, inabidi hizo shule zitengeneze kama ni uji wa kusaidia hawa watoto. Kuna jaa shughuli nzima katika hii mitaa, sijui kama Mathare ni hivyo. Na kwa hivyo hawa watoto unaweza angalia sasa, kuna mambo ya maandamano, chakula haiko, usalama haumo. Sasa unapata ya kwamba kila kitu kwao kinakaa ni kama kuchanganyana au kuchanganyika. Na niseme hivi, tunapoleta mambo ya maandamano karibu na shule, kuna ujumbe ambao tunapea watoto ya kwamba kesho yake, ingawa maandamano ni ya kikatiba, tunawafunza. Unajua hili ni kama somo tunaposema tuko katika
Na hilo tutakuwa tunaligusia kwa sababu pia ya kutengeneza vijana na vile vile pia kesho yetu, kwa sababu kama ulivyosema vijana watakuwa wanashuhudia na ni wadogo mno. Na pia tumeona katika hizi picha kuna baadhi ya watoto wanaonekana kwenye kamera wakiwa wanarusha, aidha wanachoma matairi. Kwenye juma lililopita kulikuwa na picha kama hizo. Inaashiria kwamba hao watoto wanafaa kuwa shuleni, lakini hawajakwenda kwa sababu moja au nyingine, na wameanza kujihusisha mapema na shughuli ambazo labda zinaweza kuwafanya wasifikie yale malengo yao ambao wangefikia kama watu wa kesho, ama wale vijana na jamii ambao tunaitegemea ya kesho. Tutakuwa tunarudi kulizamia zaidi swala hilo, na vile vile kama kwa upande wako ulivyosema shule nyingi ambazo mnaziangazia na wanafunzi wanakwenda shule za bweni, lakini tuliona kwenye shule ya wavulana ya Kisumu barabara ile ikiwa inarushwa vitoa machozi vilikuwa vinaingia ndani ya shule. Kwa hivyo pia wengi wanaathirika, hata wale ambao wako kwenye shule za bweni. Mtazamaji, nitakuwa nazidi kukita kwenye mazungumzo haya ndani ya muda usiokuwa mrefu baada ya kuchukua pumziko hili fupi.